Habari mfuatiliaji channel yetu ya Daima Kiganjani, lakini kama sio mwanafamilia wa channel ya Daima Kiganjani, basi nakushauri zaidi bonyeza neno subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel yetu ya Daima Kiganjani. Leo nimekusogezea hatua au jinsi au mbinu ya kuweza kupika senene. Senene ni mboga iliyo maarufu sana nchini, sasa kwa watu wanaoishi maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria ndio uliwa kwa wingi zaidi, mfano Mwanza na Bukoba ni watu ambao wanapenda sana senene, lakini kuna hatua ya kuweza kupika senene ili ziwe tamu zaidi na ziweze kumfanya mlaji aweze kufurahia zaidi. Na kwa kawaida kuna mtu ambaye anaweza kuona senene kama wadudu, lakini ukipata mtu aliyekupikia senene kwa ufanisi zaidi au kwa hatua kwa hatua ambazo nitazitaja, basi senene zitakuwa tamu kwako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kupika senene ziwe tamu zaidi na mlaji aweze kufurahia wakati anapokuwa anakula. Jinsi ya kutayarisha senene na kuwa tayari kwa kuliwa. Jambo la kwanza, waondoe mabawa pamoja na miguu yao. Yaani unakuwa unatoa mabawa pamoja na miguu yake. Kwa hiyo unapokuwa unayatayarisha vizuri senene. Namba mbili, waoshe vizuri na waweke kwenye chombo tayari kwa mapishi. Yaani baada ya kutoa mabawa, basi ni vizuri zaidi kuwaosha, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanatumia unga au majivu kuweza kutoa mabawa na miguu ya senene. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea au itakulazimu zaidi kuweza kuosha wale senene ili wawe safi zaidi. Jinsi ya kupika: weka chombo chako cha kupikia jikoni bila mafuta ama mafuta kidogo sana. Yaani una jambo la msingi, baada ya kuwaosha, weka chombo chako ambacho unahitaji kuweza kuwapika. Usiweke maji, weka mafuta kidogo au usiweke mafuta. Namba mbili, weka senene kwenye chombo na uanze kukaanga taratibu taratibu. Usikaange haraka haraka, utafanya senene uanze kukatika katika. Weka anga taratibu taratibu ili senene waweze kuiva vizuri zaidi. Senene wana mafuta yao ya asili, hivyo wakati unakaanga wao wenyewe huwa wanatoa mafuta kutoka katika miili yao. Kwa hiyo huwa haihitajiki sana kuweka mafuta ya ziada. Kwa hiyo kama unahitaji senene waweze kuwa tamu kwa mlaji, basi ni vizuri zaidi kuweka mafuta kidogo katika kukaanga kwako, ili mafuta mengine yaweze kujitoa katika senene. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba senene wana mafuta yao halisi. Kwa hiyo unapokuwa unakaanga taratibu taratibu, yale mafuta yatakuwa yanatoka katika senene hao. Na jambo lingine, huku ukiwa unaendelea kukaanga, weka chumvi kidogo kwa kukadiria. Wapo wengine huwa wanapenda kuweka chumvi senene wakati wakiosha, yani wakiwa bado hawajaingiza jikoni. Ni vizuri kujua kwamba kuna watu wengine ambao wanaweka senene au wanaweka chumvi kabla ya kuweka kwenye jiko, sio tatizo. Lakini ni vizuri zaidi kujua kwamba ni vizuri zaidi baada ya kuwa unakaanga, yaani baada ya kuwa unakaanga alafu kwa unaweka chumvi, senene wanakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi kujua kwamba wakati unapokuwa unakaanga ndio njia au ndio stahili, yani ndio hatua muhimu ya kuweza kufanya senene wako wa tamu zaidi, kwa sababu unapokuwa unakaanga utafanya senene wao watamu zaidi huku ukiwa unaweka chumvi, na pia chumvi itaweza kukolea kwa zaidi au kwa urahisi zaidi, na itafanya mlaji wako aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anakula. Na pia jambo lingine, huku ukiwa unaendelea kukaanga, senene ni mboga tamu sana. Wapo wengine hupenda kuwala hata bila kuweka chumvi hata kidogo. Senene wa kukaanga ni watamu zaidi hata kama ukiwa unawala kwa ugali au ndizi wa kupika, hata ukiwa unawala peke yao. Ni vizuri kujua kwamba senene ni watamu zaidi baada ya kuweka chumvi. Utakaanga tu, utakaanga, utakaanga. Ukishamaliza kukaanga, senene watakuwa tayari kwa kuliwa. Kuna wengine pia ambao wanapenda kuweka pilipili. Unaweza kuweka pilipili, sio tatizo, lakini senene ni watamu zaidi ukiwa unawala kwenye ugali na kwenye ndizi. Hali hiyo utaweza kujua utamu wa senene ni upi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hizo ndizo hatua za kuweza kufuata ili uweze kupika senene wawe watamu zaidi na zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo nimeweza kutajia za kuweza kupika senene na akawa watamu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hizo hatua kwa wewe mpishi au kwa wewe mama ambaye unahitaji mumeo aweze kula senene waweze kuwa watamu kwake. Hizo ndizo hatua.
Ambazo nimekupatia. Lakini kama unahitaji kupata kitabu cha mapishi ambacho kitakupa step by step katika mapishi yote, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713728736. Utaweza kujipatia hicho kitabu ambacho kitaweza kukusaidia katika swala la mapishi. Asante. Lakini kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili unapata mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante.